Okay, kama unataka kufahamu kiasi cha tozo ambacho kitakatwa kwenye mzigo wako baada ya kupokelewa ni rahisi sana. Unaweza ukaingia kwenye ile sehemu ya kujaza taarifa za mzigo. Ukibonyeza hapa hii alama ya kujumlisha itakuleta kwenye dashboard ya kuingiza taarifa za mzigo. Wewe ingia moja kwa moja mpaka hii sehemu ambayo imeandikwa pesa inayodaiwa, anayodaiwa mteja, pesa unayomdai au pesa inayodaiwa. Maana hapa ni pesa ambayo unamdai mteja wako. Kwa hiyo hapo ukiingiza mfano tukiingiza shilingi 30,000, mfano kama mteja wako anamdai shilingi 30,000, application inakwambia hapa chini kwamba tozo ya shilingi 2,000 itatolewa kwenye malipo ya mteja kama malipo ya huduma. Kwa hiyo tozo ya shilingi 30,000 shilingi 2,000. Okay. Nikisema hapa nibadilishe tena niandike labda namdai mteja wangu shilingi labda 90,000. Application inakwambia tozo ni shilingi 3,000. Kwa hiyo ukibadilisha tena hapa ukasema labda namdai mteja wangu labda 140,000, tozo ni shilingi 4,000. Okay, mfano tena tukisema labda tunadai labda 280,000, tozo ni shilingi 6,000. Kwa mteja mfano unamdai shilingi labda 450,000, 460,000, tozo ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tozo ni tofauti tofauti kulingana na kiwango ambacho unamdai mteja wako. Kwa kuweza kujua tozo ni kiasi gani, ingia kwenye application, ingia mpaka hii sehemu ya kutuma mzigo, kujaza taarifa za mzigo, alafu andika hii sehemu pesa inayodaiwa unaomdai mteja, andika hapo, application inakwambia tozo ni kiasi gani.